Kwa wema wake. Bwana asifiwe. Ninamshukuru na kumuinua kwa upendo wake mwingi aliyenipenda akatuma mwana wake wa pekee akafa msalabani sababu yangu, afanye yote alifanywa ndio niwe venye niko siku ya leo. Niko na furaha sababu yake kunijaza na Roho Mtakatifu, ndio nimtumikie na nimfanyie kazi. Haleluya. Mimi nakuwa na furaha kwa kuwa mtumishi wake Jehova, kwa kuwa mnabii wake pia, huwa niko na furaha kubwa sana kujua ya kwamba aliona kunafaa hivyo, na ndio sababu namshukuru kwa kila jambo. Bwana asifiwe. Mungu awabariki nyote na awatendee mambo mazuri. Haleluya. Ningetaka uulize yule neighbor wako kama amejazwa na Roho Mtakatifu. Muulize kama amejazwa na Roho. Tamujulie niulize kama amejazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Mtu anajua aje amejazwa na Roho wa Mungu? Haleluya. Mtu anajua aje amejazwa na Roho wa Mungu? Bwana asifiwe. Mtu anaweza omba maombi 1 hour bila kurudia chochote kile, hata bila stammering. One, mtu ako ndani ya Roho. Bwana asifiwe. Mtu anaomba na lugha ya mbinguni na hapa kwa msitu na hapa anaomba 1 hour na kuendelea. Hiyo ingine ni mtu ambaye anaota ndoto na anakumbuka asubuhi. Na ningetaka uulize neighbor wako kama anaotaka ndoto. Kama unaotaka ndoto na hiyo ndoto naikumbuka asubuhi, ukiambiwa uieleze unaieleza hadi mwisho, hiyo ni kuonyesha wewe uko ndani ya Roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba na njia hiyo na pia kufanya kitu inaitwa kukumbuka ndoto asubuhi. Hiyo ni kitu inaonyesha kwamba umejazwa na Roho, na Roho mwenye ako ndani yako hauna vita naye. Bwana asifiwe. Haleluya, haujakasirika. Unajua Roho anaweka uchafu na kukasirika, anaweka uchafu na hiyo ile mambo ya kimwili pale. Katika kitabu ya Galatia 5:16 kuteremka, kuna mambo ya kimwili iko pale. Hiyo mambo ya kimwili mtu ako ndani ya Roho akianza kuyafanya, anafanya akuwe na vita ndani yake. Hii ni mambo ya kimwili na ya Roho ikipigana. Haleluya. Hiyo mtu sasa ni ngumu kukumbuka ndoto asubuhi. Bwana asifiwe. Siku ya leo kuna hii maandiko iko kitabu ya Marko Mtakatifu 10. Marko Mtakatifu 10 na mstari wa 46 inasema hivi. Marko Mtakatifu 10 mstari wa 46 ama 46 inasema hivi. Are you all there? Inasema hivi. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake. Ehe. Na mkutano mkubwa, mwana, okay, na mkutano mkubwa. Mwana wa Timayo Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Bwana asifiwe. Maandiko inasema huyu ni Yesu mwenyewe mwana wa Mungu akafika Yeriko. Ehe. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko. Nataka muone hapa jambo liko hapo ndani katika hiyo maandiko. Yesu na wanafunzi wake na wakaingia Jeriko na wakaenda kutimiza mambo yao kule Jeriko. Jeriko ni kama uingie Githurai ndani. Githurai iko na geti nyingi sana za kuingia ndani ya Githurai. Bwana asifiwe. Ama Nairobi iko na geti nyingi sana za kuingia, iko na geti nyingi sana za kuingia Nairobi, kuingia town yote ile. Ukienda Thika kuna njia imetoka Gatanga, kuna njia imetoka Murang'a, kuna njia imetoka kule pande ya Mang'u, kuna njia imetoka Nairobi, yote inaingia Thika. Haleluya. Geti ziko hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na amani nasema wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko. Hapo akitoka sasa, maandiko inasema ndio wanakutania na huyu Bartimayo mwana wa Timayo. Bwana asifiwe. Kwa nini akiingia hawapatani? Yesu anaingia na ni yule tu Yesu wakati anatoka. Haleluya. Yesu mwenye alikuwa aliingia Jeriko ni yeye Yesu tu wakati anatoka. Yesu ni yule yule akiingia na akitoka. Na akiingia hakuna mahali wanapatana na Bartimayo mwana wa Timayo. Haleluya.
Anagundua ama macho yake ya rohoni inamuonyesha kuna mtu anapita, kuna mtu asiye wa kawaida ambaye ako area hiyo ya kwao. Wakati Yesu mwenyewe anatoka Jeriko akienda zake. Na niwaambie hivi sababu ya Mungu mchana wa leo. Mahali tumefika ulimwenguni wa roho. Mimi siongei mambo ya huko nje. Ulimwenguni wa roho, ulimwenguni wa leo ndio Jehova utawala. Haleluya. Mimi nikiwa mchungaji hapa, mimi naongeaga mambo ya rohoni. Na alipoingia Jeriko akamaliza aliingia Jeriko na akamaliza kazi zake zote. Akitoka ndipo huyu Bartimayo, mwana Bartimayo, anaona kuna kitu kinaendelea. Kwa nini akiingia Bartimayo hawakupatana naye Yesu? Ni sababu ulimwenguni wa roho kuna kitu mnasikiaga ikiambianwa kukaa kama umejisikia. Tena ni kukaa kama umejisikia. Ulimwenguni wa roho saa hii hapo naongea hili shina na shina zingine ambazo ni ziko kweli na roho. Hiyo maisha wengine wenu mko nayo, wengine wenu mnafaa kuwa mbali kuliko hapo mko. Yesu akiingia Bartimayo haoni huyu Yesu. Ingia Jeriko. Na alienda akamaliza kazi zake zote. Akitokea, sababu watu wengi wa roho wako hivyo. Watu wengi wa roho ni wale ambao unaweza wapata wakati fulani kwa Mungu, wakiwa deep in God, wakitafuta Mungu sana, wakiinua maibada sana, lakini watu nambari kubwa ya watu wa rohoni hujisahau. Na wakati wanajisahau, wanajisahau ule wakati ambao Yesu ako karibu na wao. Haleluya. Anaingia, anamaliza shughuli zake zote kule ndani ya Jeriko, akitoka kutoka Yeriko ndio wanapatana na mwana na Bartimayo, mwana wa Timayo. Ulimwengu wa dudu wa roho tunapozidi kuendelea, lazima uelewe ni wakati mgani Mungu anatembea. Na Mungu anatembeaga ule wakati wote unasikia umetakasiwa hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama sasa tunaongea na nyinyi hivi, wewe unajua Sunday ni siku ya kanisa. Haleluya. Ni siku ya kwenda kukutana na Jehova. Haleluya. Na unakuta mtu mwingine anakuambia alikuwa na shughuli fulani, alikuwa na jambo lilimpata, ndio sababu hakuwa church. Shetani atakuwa anahakikisha ya kwamba amekuletea vikwazo, amekuletea vikwazo ndio ukose kupatana na Mungu wako. Mimi kama kuna kitu nachukiaga na sitakaji ni kusikia kwamba Mungu anapatana na yeye nikose kupatana na yeye. Ngoja nikwambie, unaweza kuwa mwisho fulani na uko mwisho kabisa, unahitaji Mungu aonekane kwako, lakini mahali Yesu anapatwa ama mahali Yesu watu wanamuona Yesu, wewe sababu ya sababu zako nyingi hauko pale, utakosa kumuona na abaki kuwa Mungu. Kuna watu wengi sana ulimwenguni wa roho wako nyuma sana sana, na mimi najua hivyo kama mchungaji. Nyuma si ati wako nyuma sana katika, unajua katika maisha hii kuna mambo ya kifamilia, katika hii maisha hii kuna mambo ya mtu individual. Ningetaka uulize your neighbor, maisha yako individual iko namna gani? Muulize your neighbor, musalimie your neighbor hivyo wewe, muulize wewe maisha yako spiritual, okay, individual life, individual iko namna gani? Akiingia hawakupatana. Haleluya. Akitoka ndio Bartimayo mwana wa Timayo, anasikia hapana, kuna mtu asiye wa kawaida anapita. Kuna mtu asiye wa kawaida area hii. Macho ya Bartimayo ya mwili ndio haikuwa inamuona Yesu, lakini ya roho inakuwa sawa. Macho ya mwili wachana nayo. Tondũ kimaitho gĩkĩ nĩ gĩa kuona maũndũ ma thĩ ĩno, ta mwĩre ũguo. Unaona hii macho ni ya kuona tu. Hii macho kwanza ukikosa kuwa mwombaji, hii macho ni hatari. Hii macho ndio inaonaga warembo. Hii macho ndio inaonaga hiyo mambo ya duniani, inaonagwa na hii. Macho ya rohoni inaonagwa na macho ya rohoni. Bwana asifiwe. Lakini macho hii ni ya kuona ile mambo watu wanatakaga. Hii macho ndio sababu inakufaka. Ya roho haikufaki, hapo ndio mtu anasogaga nayo mbinguni. Haleluya. Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa pale kwa gate. Yesu akiingia ndani na alimpita pale, akaenda kamalizia shughuli zake kule Yeriko ndani. Akitoka sasa, haleluya, Na hapo ndipo nataka mshikie ya kwamba kuna watu spiritually huwa na breakthrough wiki moja mbili, lakini ukija tu mambo hapa na pale unashindwa tena, amekaa. Unajua kuna mtu unaweza pata area hii ya mbele all of a sudden, na ukiwa ishi viti vya mbele, uwe hizi viti vya mbele, alafu ujikute umeanza kurudi viti vya nyuma pole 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 pole, ujikute hata uko pale kwa ukuta ya nyuma umejishikilia ukuta hivi na mabega gwitirania. Ukiona unatoka viti vya mbele unarudi nyuma hivi, unarudi nyuma, ni guthii urathii riu, ni kwenda unae. Hiyo ni dalili ya kuonyesha ya kwamba hata kanisani tunaweza kukosa wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakati mwingine nilisema tu hiyo kiti unakalianga, tulia kwa hiyo kiti, imaki kabisa. Na ukikuta huko hapo mtu saa fulani mwambiage, hapa ndipo nakaaga. Na hujamwambia vibaya, sababu kanisa iko na viti nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na okay, anasema pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, Okay, mwana wa Timayo, Bartimayo ule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando mwa njia. Kwa hivyo Bartimayo kenye kilikuwa kimemweka kando mwa njia si kitu kingine, ni kuombaomba. Na hiyo mambo tumeizoea matauni mingi. Kuna watu wanaketiki mahali unawakuta wanarushiwa koini pale. Nani ameikuta noti ya 50 hapo? Na ya 200? Ni kwa nini hawawekagi manoti na bado wao watu wanataka manoti? Sababu kando mwa njia ni mahali hatari. Kando mwa njia ni mahali hatari sana. Kando mwa njia ni mahali ambapo huwezi furahia. Ni mahali ambapo kulipa school fees ni shida. Ni mahali ambapo kulipa rent ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali ambapo uko ina risk. Kuna ile nimeongea hapa kuhusu chakula. Chakula tu. Unajua chakula inaweza toa mtu kwa Mungu. Chakula. Si nimekwambia kama hapa hii church usikuje ukitegemea kupewa chakula na mtu. Usikuje ukitegemea tukuchangie, usikuje ukitegemea ati hapana. Kuna wakati utafika tu tuwe tuna hata hapa kuna wakati nilitia watu nguo, si tuliwapea. Nguo nyingi sana nikapea watu wakaenda nazo. Kuna wakati utafika tu siku moja uone tukuwe na sikukuu fulani tunatunza watu, tunawafanya. Hata saa ile level yetu huwa tunafanya yale ambao tunahitaji kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa ameketi kando mwa njia na aliishi hapo muda mrefu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona ni mtu wa kupewa hiyo makoi, ni mtu wa kusaidiwa. Na sababu ya kusaidiwa kwake, naona tu Bartimayo wakati wa anasaidiwa pale, Bartimayo ndio Yesu aingie Jericho amalize kazi yake na atoke. Bartimayo alikuwa na concentrate na kusaidiwa. Nadhani kuna wamama ama watu fulani walimtembelea pale wakamweka busy, naye macho ya mwili ikaona mambo ya kimwili tu, naye Yesu anapita. Wa leo mimi niko na ushuhuda ya kwamba kuna watu wameshindwa na kutumikia Mungu sababu ya tumbo zao. Kuna watu wameshindwa na kutumikia Mungu sababu ya maneno wameisikia. Kuna watu ambao wameitwa na Jehova na walishindwa kabisa kutumikia Mungu ni sababu ya sababu nyingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuambia hivi na namshikia hapa kama kanisa, kuna watu wangekuwa mbali spiritually, shida kubwa yao ni mambo haya na yale inawazuiaga kumuona Jehova. Anapita, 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 lakini hiyo roho yenye uzuia wewe uone Mungu wakati wote mnahitaji kupatana, ikufe leo katika jina la Yesu. Ikufe katika jina la sababu mwaka huu wa 2025 Mungu anatembea sana dakika siku hizi ama mwaka huu Jehova tukianzia alisema ameanza nasi na ako nasi mpaka wa leo na anaenda akitenda mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ya muhimu ni akitembea kwako uwe umejisikia na uwe umejielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kusema utumikie Mungu no matter what. Kuwa mahali Mungu anahitaji ukue no matter what. Ng'ang'ana kabisa. Ng'ang'ana kabisa. Mimi kuna mtu amenikaribia sana maishani. Na ni yeye mwenye kunileta Nairobi hii nifanye kazi ya welding kwa shop yake. Bwana asifiwe. Na aliponileta, alinileta tu wakati tu nimeokoka. Na wakati niliokoka, Jehova yeye mwenyewe alisema nikienda area hiyo ya Mwihoko na ina huku pande ya Nairobi hii, nisinyamaze. Niende nikahubiri habari njema.
Na nikakuja huku na hiyo moto sasa, na mpaka wa leo mimi sijai nyamaza. Watu nikuta kona nyingi kwa mataka mahali mtu akiniitia hii jambo niko pale, nimepatikana kwa makrusedi na kona nyingi sana. Bwana asifiwe. Nakumbuka siku moja mwenye kuniajiri akaniambia leo ni Friday jioni, kesho kuna kazi nataka tufanye kwa workshop asubuhi na mapema. Kwa hivyo usiende kesha ama usiende kwenye umezoea kuenda, kesho ni mapema kazi. Naye saa hiyo alikuwa anachukua anaenda nyumbani alafu akuje asubuhi. Alipotoka akaenda na mimi nikajiandaa. Nasikia kuna kesha, lazima niende kesha. Sasa pale Thika Equity stage ya Mangu wenye wanaijuaga na hapo ile ya kwenda na huko kwetu. Mimi si nimekimbia hata mimi kwenda kesha. Kufika tu hapo nikaona ule mtu ananiambia, aliniambia nisiende mahali kwa unyenyekevu mwingi ndio tufanye kazi sasa Saturday. Nikamkuta hata stage ni gari anangojea na tunaenda the same route. Nikasikia nimeulizwa, Njoroge, Njoroge, kwani hukusikia kesho tuko kazi? Akamwambia ina shida, kazi, kazi. Kesha Yesu ya mtu kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Edi. Sababu mahali Mungu anaonekana ni vizuri uonekane. Wengine wananiambiaga, unajua ni Bwana yako ananizuiaga nikuje church. Sasa Bwana. Bwana ako na dakika ngapi za saba saba ndio akuzuie kwenda kuona Mungu? Hamujakomboa nyumba. Wengine wamekomboa nyumba yenyewe double single. Na mzee amesema hakuna kesha. Mzee amesema hakuna fellowship. Mzee amesema sasa ako na nini? Ametafuta hadi utulie sasa ukule hiyo yake. Haleluya. Kuna wakati mmoja nilikochewa tena nifanye kazi za ndani fulani, nikakochewa nifanye kazi hapo hujaiona wewe. Na mimi mafikira yangu yote ilikuwa kwenda mahali nitakwambia siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naelekea mahali ambapo nilitoa bibi. Hiyo Saturday ndio tulikuwa tunaenda, nikajua huko tulikuwa watu nini, tulikuwa na vijana wengine watatu, wawili, sasa na mimi watatu. Na tukaelekea kwa mapema. Sasa kuna mtu ananigojea kwa kazi na ananigojea sana nitoe kwenye natoka niende kazi, lakini mimi nimeenda kumuona Yesu. Na nilienda na nikarudi. Wakati Yesu anaonekana lazima ujisikie. Wakati unahitaji kumuona Yesu lazima ujisikie zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati aliingia Yeriko, kamaliza mambo, na akiingia Bartimayo hamuoni, akitoka ndio wanapatana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningetaka upatanange na Yesu wakati wote, akorede mpatane na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Boma yako upatanange na Mungu wakati wote, anatembea. Haleluya. Hii sina, hakuna Sunday ya bure. Hapana. Na uona wale watu hufuatilia kanisa hii hadi Sunday, wanaenda wakiinuliwa, wakiinuliwa. Haleluya. Because of what? Dosi ya Sunday alipatana nayo, ya Sunday nyingine alipatana nayo. Anahisi kukua, anakula, anakula, anashiba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo watu wa roho lazima tuondoke katika hii maisha ya kando mwajia. Hiyo lazima tuondoke. Kanisa hii lazima hiyo maisha ya kando mwajia tuiondokee kabisa. Kanisa nyingi za roho zimejulikana ya kwamba asiendagi mahali. Hizo karoho hizo kanisa ni za shida. Hapana, kanisa Emmanuel si ya mashida. Kanisa Emmanuel ni ya Jehova. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwenye zingine ziko kwa TV na kwingine zina wachungaji wanapandanga ndege wakienda kuhubiri ng'ambo. Hata sisi hakuna laana tuko nayo. Tutaenda mahali popote Mungu anahitaji tuende. Haleluya. Bora tu tuondoke katika kando mwa njia. Wakati Yesu anakuja tu tunajua anakuja. Anakuondolea taifa hili, wakati mwingine anakuondolea lile, anakuondolea lile, anakuondolea lile. Finally mtu anaanza kusema ule mtu amebarikiwa. Sababu ukitaka kubarikiwa sana ama ukitaka kujua unabarikiwa ni mambo yaanze hapo kwa plot. Watu wa kwanza kuumwa na baraka zako lazima wawe wa plot. Unaona hiyo plot inaishi kwa watu 10 sijui 6. Lazima kwanza wao wenyewe kwa hapo wahisi baraka zako. Waone Roto Tank, waone hiyo, waone hiyo. Kuna wakati tulitembea na Misoroge Githurai, tukaoga vizuri mchana, watoto wako shule, tukatembea Githurai masaa ya jioni. Na tulienda tukakuja na shopping. Usiku kuna boma kulala.
Kwanza matusi ilikuwa inatusianwa, wako na maliko nini nini. Sasa wakati kunaokewa hivi ndio unajua ya kwamba unaenda mahali. Tulienda tukakuja na shopping tu ya Githurai, mandizi, sukuma, nini, viazi. Na niratura andu angĩ na kũu. Hiyo gĩkĩ gĩa ngari gũgwĩkwo atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko inasema okay, yule muombaji kipofu alikuwa ameketi kando mwa njia, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Kwa hivyo nyinyi ambao mnakuja hapa Fellowship Tuesday, mkikuja sababu si uko, okay, ama mkikuja sababu nilisema nimepea huyu na huyu, sasa si reverend, unakuta hapo ndivyo sasa mnaruhusia mark zote. Nilipopoint huyu pastor, nikapoint yule dada, nikasema Tuesday wale wako hapa kwa ajili ya ushirika huu, unapewa nafasi ya kuongoza hata wewe, na unapewa nafasi ile nyingine, anahubiri au anahubiri. Mimi kenye nimetengenezea wewe ni njia ya kumuona Yesu. Haleluya. Si lazima nishinde na nyinyi hapa the whole week. No. There is a time for you to see Jesus. Huyu dada nikimpea nafasi ya ahubiri hapa, ile ujumbe ataachilia hapa, kupitia kuachilia ujumbe, hata yeye hawezi achwa bure. Haleluya. Pastor kama huyu kuja hapa kuhubiri ushirika. Mimi nimekuwa hapa miaka yote ushirika huo. Eni, nimekuwa hapa Thursday zote. Mimi nataka hata mwingine aonekane, hata yeye afike na aende mbali kuliko mahali niko. Yaani kuna mwingine anasema unajua sasa Tuesday Reverend hatakuwa. Ni Reverend unataka ama ni Mungu? Tondũ ũcio ũngĩ oka kuona gũkũ, mũriũ oka kuona gũkũ. Si muniulizie yeye anakuja kumuona nani? Unajua Reverend hayuko. Unajua Reverend mimi kuna wakati utakuta hapa hata miezi mbili hamunioni. Miezi mbili. Na sasa msingi yako umeiweka, lazima uone Reverend, lazima usite kwa dirisha. Anakuja. Ni nani sasa unaulizia kama anakuja? Jira kama mtu uramuulia ki. Tegemea Jehova. Wale walimpea mapesa, walimsaidia venye vyote waliweza. Haleluya. Lakini hawakumtoa kando mwa njia. Yesu alipokuja, maisha ya Bartimayo ikaanza kubadilika. Ngoja nikwambie, jawabu yetu iko na Yesu. Jawabu ya nchi yetu ya Kenya, unaona nchi yetu iko ndani ya upofu mwingi sana. Nchi yetu iko kando mwa njia. Mimi nitaishi kukumbuka ya kwamba tulitawaliwa na Saulu. Sijaiona Saulu. Unajua tumeishi kusoma Biblia. Saulu, Herode, mwingine nani? Firauni. Tumeishi kusoma hii Biblia. Firauni Misri akatawala. Akafanya nini? Akafinyia Waisraeli. Akawakimbiza hata kama ameachiliwa. Tukasoma sasa Firauni hatujaimuona physically. Kenya sasa tunasema mpaka Saulu kafanyika mfalme, hakutii Mungu, alikuwa mtu wa ushuru mwingi, kukata watu ushuru mwingi. Watu wanalia hawasikii. Sasa tulikuwa tunasoma Biblia muda mrefu hapa. Wachungaji wamesoma mambo ya Saulu hapa Kenya, mambo ya maushuru ya Saulu. Bila kujua siku moja nitavaa hiyo kiatu. Na ni kichungu hiyo kiatu. We! Yaani unajua tumeishi kusoma mambo ya Jeroboamu venye kupitia watu wengi walikufa, walifagiliwa kama mafi na maji. Watu waliteseka sana wakati huo mfalme Jeroboamu, lakini alikuwa one term president. Kenya tumefika mahali ambapo ungedhani tutafika. Na haitaisaulika, haitaisaulika. Na Mungu mwenyewe ni Mungu tu. Imagine amebaki kuwa Mungu na anatuangalia tu. Hata watu nadhani wamepata kazi sana kona fulani, sijui kwa mitandao. Siku hizi kuna watu halali wakitafutana na mambo mingi ya kuchekeza wengine. Kenya by the way, ukikaa na stress ndio utakufa. Tena wanipa wachana na stress. Sisi musalimie mwambie wachana na stress. Usiwe na stress. Ukikula ugali rara. Ukikula kwa she rara. Githeri saa 7 we tuli soka na maisha na ukue mtu. Maji nimesoma Biblia mambo ya Saulu muda mrefu sana. Mambo ya Saulu si nimeisoma venye aliingia kwa utawala na akawa mtu hatari katika ile nchi. Hii na akina Firauni, akina Herode na whoever Jeroboam, lakini hatujaijikuta mahala hapa kama Wakenya. Lakini saa hii tunakihisi Mtu anaokota kodi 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 na hakuna kwanza ya kwetu barabara baada itengenezwe iliharibiwa. Na matika ikasimama mahali sio maitaosha hapo. Barabara ya kwetu ilikuwa mzuri sana. Sasa ilienda na yote ikichukuliwa ikichukuliwa ikabomolewa ikabomolewa ikabomolewa. Sasa sijui kulienda aje ikafikishwa mahali fulani. Sijui hatuko pande, sijui hao watu eneo hilo ya kwetu, sijui hawako pande ya nani. Sasa sijui sio lazima warejeshe MP wao. Sasa sijui MP anaenda tamu moja. Sasa mwenye yako anasema si lazima arudi, hata wanachaguana tamu moja, MP wao ni wa tamu moja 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 akiondoka. Sasa barabara mahali iko. Kwetu nyumbani hizi gari mpya box. Unakuta kweli gatona no. Kwa kando mwajia. Mwihoko ndio juzi imetembelewa na Mungu tu. Imetembelewa na Mungu juzi Mwihoko. Sasa kile tunahitaji ni maji safi. Mambo kama haya huku Mwihoko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa naiba tuko mikononi mwa Saulo kama wa Kenya. Sasa hivi tunatawaliwa na Saulo kabisa. Na najua already roho wa Mungu ashamuondokea sasa kenye tu kinaendelea ni unajua roho wa Mungu alipoondokea Saulo alibaki na nini ndani yake? Wewe unamuonaje tuko naye? Tuongeni ukweli. Nasema roho ya Mungu ilipoondokea Saulo alifanyika mwana wazimu. Mwana wazimu anaongea aje mchana? Kama tusi. So tuko yani Kenya is growing my friend, kuona ya kwamba tuko mikononi mwa Saulo. Na ni wa maushuru na hakuna mtu inasaidia. But I'm happy, kitabu lituambia Jeroboamu alipofanya yote, Jehova akainua mwingine mfalme, alihakikisha kwamba Saulo huyu alihakikisha kwamba Jeroboamu Mungu alipofika mwisho na yeye, Mungu aliinua mfalme mwingine aliyehakikisha ya kwamba Jeroboamu hataisikika tena. Na sasa hivi tunaongea na nyinyi hapa kama Wakenya na washirika. Mimi najua already kuna kitu Mungu ameinua hapa Kenya, ama kuna mtu Mungu ameinua hapa Kenya mwenye haogopi. Tena ni baisa bali takiuoga. Mtu wa kudiru na Saulo ambaye kuwa na uoga. Hapana, ni mtu ambaye ataongea, atasimama aongee na anene ukweli wa mambo kuhusu Saulo. Ndio Saulo ahetiwe kabisa. Kama mimi nimefika nimehate Saulo wenye hujaiona. Nimemhate. Kama wapi tunaomba tu sababu ni Biblia inasema tuombe. Unajua Mungu ni anasema tuombe viongozi. Lakini mahali mambo imefika kwa kando mwachia. Tena nipa siku inakuja nchi itoke kando mwachia. Lakini leo inatoka spiritually, kuna wakati itakuja physically iondo. Bwana Yesu asifiwe. Usiye na hii serikali anahisi aje kwa mfuko? Hebu muulize anahisi aje kwa mfuko. Ukienda shopping na 1000 unahisi aje? Uone kabisa tuko kando mwachia. Unaona ukienda shopping na 1000 unaenda unanunua nini? Unajua wale wamama ambao hawajaokoka vizuri siku hizi, mzee akiondoka aende kazi akumuletee 400. Alikuwa amezoea kuleta 1000, 200 hapo hapo, sasa ni 400, 300, 600. Wale wamama hawajaokoka vizuri wako siku hizi kuna shida kwa boma nyingi. Wewe si mtu umeweka mahali wewe. Hapana, ulikuwa unakuja na pesa kitambo. Sasa hiyo ni conductor. Conductor saa hii unaona gari iko imekaa, we watu wamekaa ndani za magari wakati mwingine ni kama kuna inaitwa ajili ilikuwa wakati wa corona. Yeah? Hiyo sasa. Unasikia mama wengine kama hawatajielewa na inabidi wajielewe, waelewe ya kwamba kuna mabadiliko hapa na pale, lakini nimesema ya kwamba kuna siku itafika tuondoke kando mwaji physically, lakini spiritually tunaondoka leo. Haleluya. Haya, maana nasema naye aliposikia ya kwamba ni Yesu wa Nazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Bwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Kwa nini anapaza sauti? Anapaza sauti sababu macho yake ya roho imemuonyesha kuna mtu anapita asiye wa kawaida, na akasikia huyu ni Yesu kabisa. Unajua ukiwa umesongwa na watu na ukiwa mahali kuna watu wengi, huwezi kosa kusikia wanasema nini hata kama wewe huoni na macho ya mwili. Macho ya mwili ilikuwa shida, ya roho ilikuwa inasikia kuna mtu anapita. Na aliposikia ni Yesu mwana wa Mungu anapita, Maria inasema ya kwamba akapaza sauti. Kitu nitawaambia Wakristiano, katika hii maisha lazima uwe mtu wa kuomba. Katika hii maisha lazima uwe mtu wa kwenda fasting. Katika hii maisha lazima uwe mtu wa kujinyima wakati mwingine, wa kuitana kuomba. Haleluya.
Amen.
Hii Hii ni safari ya maombi. Ukisikia Yesu anapita au karibu na wewe, wewe itana. Haleluya. Ukisikia kuna eni, mimi kuna wakati nilienda safari pande fulani ya Naivasha. Na nikirudi mimi hiyo safari, nilikuwa nasikia Mungu akiniambia usijali na hiyo ibada iko mbele yako. Kuna ibada ilikuwa mbele yangu. Na ilikuwa inahitajika pesa nyingi sana. Pesa nyingi sana, sababu ilikuwa inanigharimu ninunulie wazazi nguo wa kwetu nyumba wenye wamenizaa, wa kina bibi in laws now, na ibada ifanywe hapa kwa kanisa. Mungu akaniambia usijali, tukija nyumbani. Nilikuwa nasikia tu hewa inaniambia usijali, mimi naja kama Mungu, naja kama Mungu. Sasa hiyo niko mwisho, hata kifedha niko mwisho. Ngoja nikwambie, tulifika Tuesday, Wednesday nikaenda pale Kristo mahali kuna fika kwa volleyball mnapajua. Eni, sio kule college pa kwingine. Mahali kuna pika kwa volleyball. Mungu akaniambia enda na hapo, nikaenda na hapo. Nikiwa ninaomba nikapigiwa simu na mtu. Mchungaji Njoroge, hiyo ndio namba yako ya M-Pesa, ndio hiyo, nipe dakika 10. After 10 minutes, imagine simu yangu ilikuwa na 43,500. Why? Mungu alikuwa ananinenea hiyo jana jioni ya kwamba ako njiani. Sababu Wakristiano lazima tufike mahali tuhisi uwepo wa Mungu ukija maishani. Lazima uhisi ukifike mahali ujuange hii wiki na hizi tu kuna kitu kitatendeka. Alikuwa anasikia kuna kitu kinaendelea. Kuna Yesu anaitwa mahali. Kuna Yesu ambaye anapita. Macho yao inamuonyesha kabisa white. Wanaona, anaona white. Na vizuri sana ukienda kwa ndoto uone mtu amevaa nguo ya white. Na si harusi, si ile ya harusi. Nguo ya white. Kuna wakati unahesabiwa mambo ya mtu, mambo mabaya, lakini kwa ndoto huyo mtu akujie na akukujie mbele yako na nguo za white. Huyo mtu naambiwa yote inaongewa leo huo. Hapa mshike. Ukiambiwa mambo ya mtu mabaya, uende ulale. Mwenye ulikuwa unaambiwa yake mabaya, akuje kwa ndoto akiwa na nguo za white, yaani kwa ndoto zako. Umuone kwa ndoto, ukiota uote ndoto usiku, umuone huyu mtu ulikuwa unaambiwa mambo yake mabaya, umuone na nguo ya white. Jehova anakuambia huyu mtu hana shida. Hiyo mambo yote ni kwenye kuwekelewa na haiko. Tena nipa jua hivyo. Ukiota ukiwa nyumba iko na tiles, tiles huku, tiles huku mpaka upande nyumba iko na tiles. Unaambiwa ya kwamba wewe ni wa mbinguni, hakuna lingine. Wewe.